I just see the cabbie on the corner. 19 Sergeant Central.
Kisofa.
Quick Rocka, Switch Baba, heshima yako kakaangu.
Yeah. Fresh kabisa. Haina noma man.
Karibu sana kwenye Kisofa.
Shukran.
Ni furaha yangu wewe kuwepo hapa,
Mimi pia nimefurahi kuwepo.
maana nakuona tu huko kwenye televisheni, wanasema kwenye kideo unafanya unyama, unaua.
Ah, kwenye jua kali nini? Yeah.
Kwanza nikupe hongera zako, nikupe maua yako kabla hujafumba macho.
Shukran.
Brother yangu unafanya kitu kizuri sana, lakini pia asante kwa kuniamini.
Asante sana.
Siku ya kwanza tunakutana mimi na wewe pale Switch Music, ukaniambia kile kipindi chako cha muziki kile ni kikali sana kile. Shukrani sana.
You're welcome. You're welcome.
Yaani nisiposema leo sitosema tena pengine popote, yani wengi hawasemagi, ila mimi nasema asante sana kaka.
You're welcome. You're welcome. Pamoja sana.
Hapa sasa kwenye Kisofa leo kuna maswali yako matano. Cha kufanya utakuwa unachagua namba ya swali, mimi nakuuliza.
Okay.
Tuanze namba ngapi?
Randomly au basi mimi nitaanza namba 5.
5. Sasa ila 5 linasema, Quick, sasa hivi unafanya sana filamu tofauti na muziki, labda kuna muziki kidogo umesimama.
Yeah. Yeah.
Filamu inalipa sana kuliko muziki.
Kwenye swala la kulipa, kufanya kitu sio lazima kiwe kinakulipa.
Okay.
Kwanza ni passion yako au unalenga nini au una mwelekeo wako ni upi? Because kwa upande wa mziki nimefanya mziki kwa kipindi kirefu sana unajua. Na nime rap, nimeimba, nimefanya production, yani nimeweza kucover engo zote, nishaandaa shows, nishakuwa na wasanii, label, unajua. Kwa hiyo nime explore mziki katika sehemu tofauti tofauti. So katika growth yangu pia film, uigizaji ni kipaji ambacho nacho Mungu amenijalia. So naandika story yangu nyingine pia upande huo. So nimewekeza muda wangu mwingi huko na nashukuru Mungu watu wamenipokea vizuri na wanapenda kile kitu ninachofanya. Kwa hiyo inanipa moyo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi, kuendelea kukaza zaidi na kujituma zaidi katika engo hiyo zaidi kuliko kwenye muziki ambapo nimesha explore engo tofauti tofauti. Lakini sio kwamba nimeacha, nimeweka tu pause kidogo, lakini bado naendelea kufanya production, bado naendelea kurekodi ngoma zangu, bado na push na kusaidia newcomers, new artists na vitu kama hizo, na hata ambao wapo tayari. Kwa hiyo ni kitu ambacho naendelea kufanya, ila nimewekeza muda wangu mwingi zaidi kwenye filamu.
Tubaki hapo kwenye filamu. Uone Lamata mlikutana wapi? Na nani alikwambia wewe unajua kuigiza Quick?
Mimi na Lamata tulikutana studio.
Switch.
Ngoma Records kwa Tudi Thomas.
Okay.
Ilikuwa mwaka 2010. Lamata anapenda sana muziki.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu wa kwenda sana studio kusikiza sana muziki. Hata ukisikiza, ukiangalia series zake anazoandika na nini, kuna muziki pia, soundtracks ni nini, kuna muziki ipo. Ni mtu anayependa sana muziki. Hasa hip hop pia. Nilikuwa nakutana naye studio mara kwa mara ile 1 2 1 2, tukafahamiana, tukazoeana. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia, unajua wewe ni character. Unajua ile it's like character, yani unaweza ukaigiza, unaweza kufanya hivi, yani nakuona katika engo hii pia. Lakini sikuitilia sana maanani. Unajua 2010 rap imenikaa hapa yani uniambie kitu, yani kwanza tena kuangalia upande wa pili, I was like asante, shukran, lakini mimi niko sana huko. So na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunivuta mimi kuingia kwenye filamu, Mwaka 2012 ndo nilianza kushoot movie ya kwanza ambayo nilikuwa supporting character tu kwenye movie ya Wolper ilikuwa inaitwa Time After Time. So from there nikapenda nilivyojiona kwenye screen, kwa hiyo nikaanza kuvutiwa na mimi mwenyewe kwanza, then kuongeza skills, kujifunza kutoka wengine na vitu kama hizo, ila Lamata was the first person.
Kabla sijafika kwenye rasta zako kuzikata, tubaki hapa kwenye Jua Kali na Kapuni pia. Nafikiri ngoma zako nyingi huwa zinatumika kwenye hizo series ambazo wewe unafanya. Alsina huyu cameraman wetu akawa anataka kujua yeye. Anasema sasa Quick anafaidika vipi na zile ngoma zake, yani ngoma zake zinatumika kwenye Jua Kali analipwa ama tu ni kwa sababu anapenda kuigiza, karakta yake ni kubwa, Kaka Fule, basi tumieni tu na ngoma zangu?
Kuna mikataba, soundtrack inapotumika katika filamu yoyote au tamthilia, lazima kuna mikataba, lazima kuna malipo. Lakini kikubwa ni ujue filamu inaishi forever. Kwa hiyo ni sehemu pia ya mziki wangu kuishi maisha yote. Yeah. Kwa hiyo mziki wangu ukiwa kwenye filamu ni assurance kwamba utasikika all time, kwa vile filamu inaelezea maisha ya kipindi fulani. Kwa hiyo back in history mtu akirudi kuangalia Jua Kali au kuangalia Kapuni, akisikia mziki wangu atarelate na miziki hiyo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo it's a win-win.
Mimi binafsi leo hii nikipungua, hata wewe pia utaacha kuniita Big. Utaniita jina lingine tofauti na hapo. Wakati una rasta ulikuwa watu wanapata image fulani ya kurap, yani umwana ni umo. Kwanza nani alikwambia unyoe zile rasta? Na nini kilikushawishi ukanyoa zile rasta?
Aliniambia ninyoe rasta ni Lamata. Na aliniambia tu kwamba kuna cast nataka nikupe, na jinsi utavyoicarry cast yenyewe nahitaji mtu awe hivi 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 na hivi. Na hiyo cast na kuona wewe. Haikuwa rahisi. Kama miezi 8 10 nyuma kabla hatujaanza kushoot Jua Kali aliniambia hiyo Yes, kabla hata hatujaanza kushoot Jua Kali.
Kwa sababu Kapuni ulikuwa nazo.
Ikapita miezi akawa ananigusia gusia. Lile swala vipi umelifikiria? Sisi taacha kuzingua bana. Unajua zile. Then nikafika time akanipa script kwamba soma, utakuwa ni Frank, karakta yako ni hivi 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 na hivi, jisome, jiangalie. Kwa hiyo nilivyosoma karakta ya Frank anavyotakiwa kuwa, anavyo nini, nikaona kabisa ni rasta zingi. Na kitu ambacho nilikuwa nataka kukicarry na kukiportray kina maana kubwa zaidi kuliko zile rasta. Kwa hiyo nikaona ni vema, cause nimeamua kuwa msanii, nimeamua kuwa actor, acha niishi kwenye cast. Cast haitaki niwe hivi, nikaondoa. Cast haikutaka niwe bigi kama wewe, nikapungua. Unajua zile. So naishi kwenye sanaa, naishi kwenye cast yangu inavyotaka niende.
Kwa hiyo kwa maana hiyo cast ijayo ikikwambia Kaka Fule inabidi unenepe, utanenepa.
Nitakuwa kibonge chap.
Kwa hiyo zile kilo 180 unaacha.
Naacha.
Wakati marehemu Kanumba anafariki, yalizuka maneno mengi sana.
Yeah.
Wakasema filamu ndio imeshashuka tena Bongo Movie. Leo hii tunaona madirector mfano kama Lamata anafanya maajabu makubwa. Unajua kuna watu pia wanafikiri ni ukweli ile ndo maisha yenu. Nafikiri ushakutana naye mtu anakuchukia tu bila sababu kwa sababu unampiga labda naira. Si unanielewa? Unafikiri hawa madirector wanapewa heshima wanaostahili kwa sasa?
Turudi nyuma, Kanumba kweli alivyoondoka filamu ilishake kweli.
Okay.
But ilikuwa inahitaji muda tena kujijenga na vitu kama hivyo, ambao sasa hivi ndo unaona kwamba wamekuja madirector wapya wanafanya vitu tofauti na mabadiliko yanaonekana. Na heshima huja pale mtu anapofanya kitu ambacho kinabadilisha maisha ya watu na industry kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mpaka sasa naona Lamata heshima anayopewa ni kubwa na inaendelea kukua siku, siku baada ya siku. Tuzo anazopewa, appearance anazoenda kufanya sehemu tofauti tofauti, ni heshima kubwa sana kwa producer au director kama yeye kupewa hizo nafasi. Lakini anazipata kutokana na kazi ambayo anafanya na anaonyesha watu na watu wana appreciate kitu ambacho anachofanya. Kwa hiyo tunapoenda ni pazuri zaidi nadhani, na milango ishaanza kuonekana na vitu vinaonekana kwa macho, sio story tena. Yeah.
Tuchague swali lingine, hiyo kwa la tano tu.
Tunaenda namba 4.
Namba 4 kwa tunapanda. Nafahamu zipo sababu nyingi za kukufanya wewe umefungua studio yako Switch Music. Ikiwemo Ile ambayo ulipaswa kwenda kutambulisha ngoma saa 8 mchana, afu ngoma ndo anafanyiwa mixing na Mako Chali. Tofauti na sababu hiyo, ipi nyingine ilikufanya kufungua studio ukiwa na umri mdogo sana?
Ujue wakati mi natoka, wakati nafanya Crank, Wanyamwezi tulikuwa wachache sana. Yaani ilikuwa ni ngumu sana ni kutoka kufanya vitu tofauti, namna mnavyofikiria ilikuwa ngumu. Ilikuwa mimi, Gosby, Godzilla, nani mwingine alikuwa Cyril. Yaani tulikuwa tunahesabika ni ti, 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 yani tunachana Kiswahili fulani lakini tuna bilingual, yani tunaweka unyama fulani.
Wanyamwezi.
Kwa hiyo tulikuwa wachache. So aim nyingine ilikuwa ni kumultiply watu ambao wanafanya kitu ambacho kinafanania na cha kwangu. So started na kina Narillas Production, kaja kina Lufa, beats zao ukisikiza ni tofauti sana. S2Kizzy, Army Waves, OMG, watu na kipindi hicho pia Country alikuwepo, Country naye alikuwa anafanya unyama na mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya. So hiyo ilikuwa ni sababu moja kwamba inabidi kumultiply watu ambao wanafanya kitu similar na cha kwangu, ambao ukitoka mtaani unawaona lakini hauna means za kuwasaidia au kuwapa sehemu ambayo wataweka art yao na itasikika na watu watasikia na wata appreciate na vitu kama hizo. So hiyo ilikuwa ni sababu nyingine.
Switch Music imetoa maproducer wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi, akiwemo Nahreel, Lufa, S2 Keys, Army Waves, Wimbi na wengine wengi, labda wengine hatuwajui. Huo moyo wa kusaidia kwanza watu umeupata wapi? Maana si kawaida. Unajua watu wanakuja wanaondoka, wewe upo unachukua tena wengine na anakuja kuwa mbadi tu kama yule mwingine, labda anaweza kawa kamzidi. Huo moyo kwanza kusaidia watu umeupata wapi quick?
Nimezaliwa nao, ni kitu ambacho nacho, so siwezi nikasema nimeutoa wapi. Ni vile tu mimi naona kwamba mtu akipata mtu mwenye talanta fulani akipewa nafasi, labda mimi na nafasi aweza kuweza kumpa, akaonyesha kitu chake na akasikika na maisha yake akafunguka, akasaidia familia yake na yeye maisha yake kwa ujumla akaenda. Hiyo ni blessing tosha na ni kitu kikubwa sana kwangu. So ni kutoa tu opportunities kwa watu tofauti tofauti na kuonyesha kitu ambacho nacho. Mimi ninachofanya ni kukupa nafasi. Wewe ndio inabidi uonyeshe kitu chako. So the big effort is on you. Mimi nakupa tu nafasi ambayo na mimi hapo mwanzo nilipewa na Master J na nani nani, watu walioniamini. Kwa hiyo na mimi nakuamini, nakupa nafasi then itumie.
Huo ulikuwa kwenye kundi Rockers lile likavunjika, lakini Country Boy ndo alimleta Lunya kwako, Lunya ndo akawaleta wale wengine OMG, na tunafahamu maisha ya makundi yani hayakai sana katikati tu hapo yanaisha.
Yeah.
Tunao mifano ya Moto Band na nini na kadhalika. Sasa hivi kuna makundi ambayo yanafanya vizuri, Mabantu, unanielewa, na wengine wengi. Ukiwa kama msanii ambaye tayari ushakuwa kwenye makundi, unaweza kuambia nini hawa new generation ambao wako wawili wawili, watatu watatu, nini ambacho wazingatie ili makundi yao wasije yakavunjika, kwa sababu wengine ndio riziki zao wanapata kupitia makundi?
Kundi ni lazima livunjike yani. Huo ndo ukweli, yani sitaki kukunja kona kona. Kundi ni lazima livunjike because maisha yanavyoenda, interest zinabadilika, majukumu, kila mtu anakuwa na majukumu yake. Mjue mnavyoanza kama kundi, labda mnaweza mkawa mnakaa pamoja geto moja, lakini in time kila mtu ataanza kuishi kwake, kila mtu atakuwa na bills zake, kila mtu atataka kutengeneza familia yake, kila mtu atakuwa unajua zile. Kwa hiyo bills zinapoongezeka afu split ya kundi inapobaki pale pale inakuwa ni uongo. That's why people go solo, kuongeza kipato. Makundi yanavunjika ili kuongeza kipato, ila sasa namna yanavyovunjika hayavunjiki kwa makubaliano na kuelewana. Yaani wanaenda kila mtu anataka kuvutia kwake kinamna, lakini hiyo process pia huwa naiita ni process ya kukua. Ndio maana hata mimi hapo nyuma walikuwa wananiuliza unafanyaje kuhusu Lunya na kina Conboi na nini, naambia acheni wakue, wakishakuwa kila mtu ataelewa nafasi yake na watakuwa poa. So it's just time. Give them time to breathe and do everything they want, but watakuja kurealize na watafanya vitu pamoja tena. So makundi kuvunjika ni pai kwa vile kwa ajili ya kuongeza kipato binafsi, because pato la kundi linakuwa halitoshi tena. Lakini sasa namna mnavyodepart kwenye kundi, labda ndo watu wawe na utaratibu kwamba tunatengana, kila mtu anafanya solo projects, lakini labda baada ya miaka miwili turudi tufanye tena project ya pamoja. Yani anakuwa ni makubaliano, isiwe kiugomvi.
Lakini kwa Rockers haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi ndio.
Okay.
Yeah.
Wengi tunaona tofauti zao Instagram huko. Bwana huyu alinifanyia hivi, wanaandikiana Instagram wakishazinguana yani. Mbona tuone tofauti zako wewe na watu ambao labda walishapita kwako? Mbona hazionekani labda Instagram, hazionekani huko Twitter? Yaani wambea wambea mbona hawaziandiki? Nini unazingatia wakati unaachana na mtu? Especially so wapenzi kaka, so kudate. Producers.
Naelewa. Kwanza mimi kwangu mistakes ni mistake, yani makosa ni kitu kikubwa sana ambacho nakivalue, cause tunajifunza kutokana na, hatujifunzi kutokana na kupatia.
Makosa.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapofanya kosa ni nafasi yake ya kukua na kujifunza. Kwa hiyo na mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni namna nyingine pia ya kujifunza. Kwa hiyo unapomfunga au unapotaka kumhold unakuwa unakosea, maana unamnyima growth. Na mimi watu wote wanavyoondoka Switch au kwenye maisha yangu, it's like this is an open door. Go, learn, explore, but you can come back anytime. Kwa vile Switch ni nyumbani, usiogope na to count makosa, maana makosa ni sehemu ya ukuaji. So your mistakes is your growth, but don't make the same mistakes over and over again. Maana utakuwa hujajifunza bado. Ukifanya kosa, jifunze kwenye hilo kosa, songa mbele, fanya kosa lingine, fanya kosa lingine. Yani it's okay to make mistakes. Jamii yetu, wazazi wetu hawajatupa nafasi ya kufanya makosa. Ukifanya kosa unaonekana ni utakiwi, unajua zile inakuwa miusho. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa ni waoga kujaribu vitu kwa kuogopa kukosea. Akati kukosea ndo kukua kwenyewe. Usipokosea manake hutajua. So me I tell vijana, wanangu, watu wote, tukoseeni tu.
Kwa tunaenda na mfumo gani huu wa kupanda sasa?
Namba 3.
Namba 3. Namba 3 tayari, namba 2 tunaenda.
Namba, lakini hatukulimention.
Namba 3 tuende namba 3. Ulikuwa unapata changamoto gani kuwa na studio wakati wewe ni msanii? Wakati wafungua Switch Music?
Kufanya kazi na maproducer wengine wa studio nyingine ilikuwa tabu, maana ukienda studio kwao, wewe si una studio yako bana, huku umekuja kufanya, yani kama unaonekana kama umeenda kuchora, yani unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Kikubwa ilikuwa ni hicho, ni kufanya kazi na watu wengine. Mpaka in time nikawa nafanya kazi tu na maproducer wangu. Kama Lufa, mimi ndo nimeanza kufanya naye ngoma ya kwanza kabisa. Naita wasanii wengine, kuna producer hapa noma, njooni mumsikilize. Wanachukulia hizo, unajua zile. Hawaji. Mpaka time wakuja kusikiliza vitu vyake ndo wanaona, noma kweli, watu wanaanza kuja. Na same as S2Kizzy, alishafanya kazi na kina Country na kina Lunya, lakini kuanza kuaminisha watu wengine, jamani kuna mtu mwingine noma huku hatari. Unajua zile watu wanaamini fulani ndo noma zaidi. Kwa hiyo inakuwa inakupa wakati mgumu kuinteract na wasanii wenzako na producers wengine, kuaminisha kwamba kuna mtu fulani pia noma. So hivyo, lakini ni challenges ambazo zimenifanya nikue. Kwa hiyo nilikuwa nazifurahia.
Kuna msanii yote sasa hivi ambaye anasimamiwa pale Switch Music?
Ile straight per se no, lakini we are supporting because sasa hivi Switch imekuwa ni familia kubwa.
Okay.
OMG wapo, IM Music, Country Boy, Fresh Boys wapo, Bruce yupo na wengine wengi. Tumekuwa ni familia kubwa. Kuna Kemet ni group ya producers. Fefe, nani, Nyati, Gaddafi ni group ya producers ambao wanapiga beat. Yaani unaweza ukaja studio ukasema nataka beat aina fulani, producers wako watatu, dakika 15, 20, nusu saa washamaliza beat. Wanaitwa Kemet. Kwa hiyo ni kizazi kipi ambacho kinakuja na wanafanya vizuri. Kwa hiyo it's a family, it's more of a family, tunasapotiana hapa na pale, hivyo maisha yanaenda.
Mimi nafahamu wasanii wengi ambao wapo kwenye industry ni washikaji zako wengine. Mnakutana, mnazungumza. Ni yupi ambaye huwezi kumwazima gari yako wewe kabisa?
Mi kwanza kumwazima mtu gari si, yani sio siwezi. Sina mazoea yao pia kuazima gari ya mtu. Ila mtu ambaye naomba funguo yako nikafanya hichi sehemu one time. Na gari ya G, Jinako, Lunya. Yani hivyo kawaida.
Na wewe ambaye huwezi kumwazima kabisa.
Mi gari yangu left hand, kwa hiyo watu wengi hawezi kuendesha.
Ah, kwa unaikimbia.
Wanaogopa, kwa hiyo inakuwaga kidogo changamoto kwao, yeah.
Mimi binafsi natamani kukijua Kichina kwa sababu na enjoy akiwa anazungumza. Wewe ni lugha gani ambayo huijui ila unatamani kuifahamu?
Kiarabu.
Kwa vigezo kwa nini? Yaani nini unapenda kwa Kiarabu?
Ah, napenda tu wanavyoongea, kama wanameza ulimi, kama wanautafuna, ile.
Kwa sababu unapigaga alhamdulillah nakusikia.
Mashallah, mashallah, vitu kaa hizo.
Wanao, kuna siku niliona comment yako nikacheka sana kwa jina lako. Ukasema kikundi cha piano mtatuua bwana. Kwa sababu wanafumua bwana, tunaona wanafanya vizuri.
Yeah.
Nataka ni mawazo yako, si kwa ubaya, ila tuna appreciate kazi zao. Unahisi ni sahihi kumtumia mpenzi wako kwenye kupromote kazi yako ya sanaa?
Kama inafanya kazi. Yeah, it's okay, it's good.
Kwa ni sahihi, si sawa kwa mawazo yako?
Ni sawa, yani sioni kama kuna tatizo cause mimi ninavyoona nakuwa entertained na nafurahia, naona unyamwezi sana. So yeah, shughuli imekuwa ya kifamilia, kwa hiyo ni vizuri zaidi.
Okay. Twende swali la pili. Wakati wimbo wa Bullet unaanza, wakati unauchora ulikuwa nje ya studio kibarazani umekaa. PC ilikuwa inarekebishwa ndani, kwa hiyo kodi zinatestiwa, mzee wangu unachora. Hiyo inakufundisha nini? Kipi unakikumbuka kupitia hiyo moment? Sasa hivi wasanii wanakuja tu studio, wanarekodi, wanaondoka.
Ni kuwa ready tu, yani anything can happen anytime. Mi nimeenda studio, nilikuwa na appointment kama 2 weeks. Nani ikawa inazingua, siku ambayo nimepangiwa kwenda nimeenda. Na huwezi amini, siku ambayo nimerekodi Bullet ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Yes, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2009. Kwa hiyo nimefika studio, washamaliza kuweka ma plugin nini, Marco ana test vinanda vinavyo sound, akawa anapiga zile chord za Bullet, anazicha cha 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 cha. Mimi huku nje naona ehe, sasa leo ndo humu humu. Na ndo ngoma ya kwanza nimefanya na Marco Chali. Yeah. So akati yeye anapiga vinanda, mimi navisikiza, mimi nachora nje. Napata chorus, akatoka on time nje, ndani alikuwepo Frank Bifcha.
Beef.
Kaingia nikawa namwimbia ta ta ta, akaona inoma. Kamuita Marco, Marco kasikiza, hebu ingia huko ndo. Ikawa hivyo.
Na ninaelezwa kwamba ulirekodi take moja tu, wakati unarudi siku nyingine kufanya take ya pili, wakwambia mzee, inatosha, ile ya kwanza ilikuwa ni kali sana kuliko hii.
Yes. Inatosha.
Nani nani alikuwa studio?
Siku ya kwanza nakumbuka alikuwepo Dinob. Shout out to him. Walikuwepo my brothers wengi wengi, Faisal. Au ndo kwa haraka haraka naweza nikakumbuka, lakini MJ zamani unajua it was a yani it was a spot, yani unajua ukienda unakuta brothers kibao, media people, DJs, wakina Stevie B, wakina nani.
Kama ilivyo sasa hivi kwako.
Yes, yeah, it was like that, it was a vibe. Kwa hiyo ukienda studio unakutana na watu wengi, na nakumbuka nilipofanya hiyo ngoma, watu ambao walikuwa pale studio nje, unajua ukishamaliza kurekodi mlango unafunguliwa hivi, mnakuwa mnakaa nje mnasikiliza, unajua people are like, wow, huyu dogo nani, I say noma.
Kwamba sikieni sasa.
So ilinipa moto sana na nika interact na watu wengi sana siku ile, na wakawa kaka zangu na marafiki zangu. Yeah.
Yani sasa unapata faida gani kupitia ule muziki? Kwa sababu iliuploadiwa na mtu mwingine tofauti kwenye miaka ile, na wewe umeupload kwako sasa hivi. Je, kuna pesa inaingia sasa hivi kwako au inaingia kwa ule wa mwanzo ambaye aliupload?
Zimeshashushwa, tusha claim kote zikashushwa. Sasa hivi zipo chini ya account ya Switch. Na faida kubwa, mi Bullet nimezungukia nchi nzima hii. Hamna mkoa sijagusa baba.
Bullet sasa hiyo baba.
Hamna mkoa sijagusa Tanzania nzima. So kama faida nishakula faida, lakini kikubwa ambacho kinanipa faida kubwa zaidi ni kwamba ule wimbo ni unaishi, na ndo wimbo ulio ni introduce na watu mpaka leo wana appreciate, na unaendelea kusikika, na kila nikiangalia nyuma naona ngoma ya ujana wangu ile.
Ndio wimbo wako. Na ndio wimbo wako kuua kwenye stage pia ukipanda. Kwenye muziki mnene nini?
Sasa hivi tunalipiga na mabendi nini, kwa hiyo inakuwa ni fusion nyingine. So ni ngoma ya ujana wangu nikiwa bado dogo sana, na nilifanya kitu kikubwa. Ndio maana Mi naamini sana kuwapa nafasi madogo kwa vile wana kitu kipya cha kuchange game na cha kufanya vitu tofauti sana. So I believe kwa madogo, yani mimi madogo ni ng'oi kwa madogo, yani watapita, ukishakuwa mkubwa umepita fresh, wewe nenda. Madogo njooni, mna kitu, twendeni tena hivyo, yeah.
Nakubali.
So hivyo.
Sasa hivi kumekuwa na la wimbi wa wasanii kutoa album, jambo zuri, muziki wetu unaendelea kukua na unafanya vizuri. Vipi wewe upande wako mzee wangu? Ushatoa EP?
Naandaa album, niko chimbo, naandaa album na nachukua muda kidogo kuandaa mziki kwa vile kama nilivyokuambia nazingatia sana hisia na maudhui ambayo naweka kwenye mziki. Kwa hiyo naiandaa taratibu, sina papara. Muda utapofika kuipakua, watu kuisikiliza, watasikiliza ngoma fulani hivi 10 mpaka 15 zinaweza kawa nimeoverdose sana.
Wasanii gani ambao watakupata top 3 basi? Kama itakupendeza.
So far hakuna msanii hata mmoja.
Wewe ni wewe mwenyewe.
Yes. Ni mimi mwenyewe nimefanya karibia ngoma zote. Lakini kuna ile baadaye ukishakaa ukishasikiliza, unatoa hapa, unaweka hii, unatoa hii, kama ilivyokuwa kwenye Bembeleza. Nilikuwa nimeimba mimi mwanzo mwisho. Then Joh Makini alivyoisikia akasema, "Yo, nimependa hii vibe, can I jump in?" I was like, "Yeah, you can jump in. Hebu weka tuone kitu ambacho unaweka, kama kitapendeza itabakia hivyo eh."
Tunaua.
Na mzee hakukosea. Akaweka kitu, kwa hiyo verse yangu ya kwanza nikaiminya, mwamba akakaa pale.
Swali la kwanza.
Yeah.
Unachagua yupi wa kuishi naye? Anayekupenda sana, unayempenda sana?
Pazito hapo. Nadhani ambaye tunapendana.
Kuna kupendana hapa mimi sijasema.
Yani swali lako limekaa, yani it's either I depend or yeye depend. Lakini napenda kuwa na dependence, yani because kukiwa na dependence, kukiwa na kutegemeana, ni ngumu kuvurugana au kuachana au kukoseana. Unajua, mkiwa huyu anacheza part hii na unacheza part hii, inakuwa ni vizuri zaidi. Ukiona mtu ambaye anakupenda sana, unaweza kuwa unamtesa sana, au ukiona mtu ambaye wewe unampenda sana, anaweza akawa anakutesa sana na unashindwa kufunguka au anashindwa kukuelewa. Kwa hiyo ni vema kuwa na mtu ambaye mnapendana na mnaelewana, mnakutana hapo katikati, ndo raha ili.
Na ni vitu gani wewe unazingatia kabla kuanzisha mahusiano na mtu?
Shafanya makosa mengi mengi sana na mengi amenifunza. Kikubwa ambacho nazingatia ni ukweli. Yeah, just being honest. Nobody's perfect. Kama nilivyosema, we need to make mistakes, but be honest. Yeah, ukweli.
Wakati mara kwanza nakuuliza hapa kwa nini mambo yako hatuyasikii Instagram, ndio huko ambapo nilikuwa ninafika sasa. Nafahamu sisi vijana tunajuana kina Alsina hapa. Tuna hivyo wengi. Ila si tukiachanaga sana kwaga ni vita. Yaani bwana kule mimi huku. Nikikuona sehemu fulani mimi siingii, naenda sehemu fulani. Wewe wengi marafiki zako. Yaani hiyo unaitengenezaje Quick? Hebu tufundishe na sisi madogo ambao tupo. Yaani mkiachana msiwe tena maadui jamani. Tukutana kwenye sherehe tusalimiane.
Ni urafiki. Urafiki na mahusiano ya kimapenzi ni vitu ambavyo viko tofauti kidogo. Yaani mpenzi wako inabidi awe rafiki yako. Umeelewa? Na mapenzi yanapoisha, urafiki unaweza ukaendelea. Kwa vile wewe una marafiki wengine pia wa kike, si ndio?
Of course.
Ambao ni wanao kabisa, platonic, eh? No feelings, no feelings ambazo ziko attached au nini, lakini ni marafiki, mnaheshimiana, mnapendana kama marafiki. So hata yule ambaye alikuwa mpenzi wako, baada ya mapenzi kuisha, kama mlikuwa marafiki, urafiki unaweza ukaendelea, cause urafiki haufi, ngumu sana kuua urafiki.
Kuna ex wako yoyote ashakuletea kesi ya mtu wake ambaye yuko ana date naye? Yaani kwamba Quick bwana, unajua huyu jamaa hivi na hivi na hivi, ashakuja kukushtakia.
Wengi tu.
Unaona una respond vipi?
Namwambia tu namna ya kudeal naye, namna ya kutackle, yani ni mwanaume labda amekwazika na kitu fulani, find a way ya kusolve pale unapoweza. Jaribu, yani don't give up. Stay in love.
Hey.
Bwana Quick bwana anataka kuokota hivi. Kaongea vitu fulani anataka kuokota. Sasa basi Quick. Asante kwanza kwa muda wako.
Shukran pia.
Shukran sana kwa kuniheshimisha. Maana kuja hapa mzee wangu sio swala dogo. Najua watu wengi wanakutafuta lakini ratiba zinaingiliana, lakini Bigi bwana, nitakuja bwana mdogo wangu tu tuue.
Simu moja. Tu.
Lakini umependeza, mguu umewaka.
Shukran, shukran.
Lakini miguu kama hiyo pia inapatikana kwa fundi miguu, mwanangu ambaye na mimi ananipatia miguu. Yani yuko Kariakoo pale kwa gharama nafuu sana.
Kama huu. Kweli?
Nakwambia kama huo tena mingine mikubwa yani. Lakini pia hii set hapa hii imetengenezwa na dada moja inaitwa Flow Design.
That's All right.
Yani katisha sana.
Sofa lenyewe limekaa kibigi kabisa.
Sasa hapa si huwa tuna challenge inaitwa Kisofa Challenge.
Yeah.
Sisi tunatamani mtu ambaye anakuja hapa aseme maneno haya mara tatu kwa haraka. Mpishi mbishi kapika chakula kibichi.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi.
Mara tatu.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi.
Ana train.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi. Mi nishafanya tongue twist, kwa hizo vitu hazinisumbui.
Tuanze sasa. Tuanze tena.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi. Mpishi mbishi kapika chakula kibichi. Mpishi mbishi kapika chakula kibichi.
Hii kawini bwana mzee wangu. Sasa basi mimi nilifungua kipindi, kifunge kamera yako ile pale.
Yo, it's your boy Rocka Baba. Leo niko na Biggie kwenye Kisofa. Hope umeenjoy time yetu hapa, tumeongea vitu vingi vya kutujenga na vitu kama hivyo, so stay tuned kwa kipindi kingine. Sijui atakuwa nani, lakini ni unyama mwingi. Yeah.
Kisofa.